Hivyo.
Ruby, kama hautojali, ningependa kusikia comment yako sana nachoona kati ya Kajala na Harmonize. Kuna muda pia ulipitia situation kama ile kutupia na maneno maneno. Unaweza kashare nasi chochote kuhusiana na kinachoendelea kati ya Kajala na Harmonize?
Sijui kinachoendelea kati yao, sijui kilipoanzia. Mimi naona tu vitu mtandaoni, na kwa sababu ni watu ambao walishakuwa kwenye kitanda kimoja, siwezi kuwa komentia chochote, na pia ni wasanii wenzangu, ni watu ambao wamebeba brand kama mimi, mimi siwezi nikaingilia kuwaongelea. Lakini kitu naweza kusema ni kwamba hakuna, ukiona mpaka watu wamefikia tu wanaongea, na wao ni binadamu ambao wameumbiwa kuongea pale ambapo wanahisi wamekosewa sehemu fulani. Kwa hiyo kama Harmonize anaongea hiki, Kajala anaongea hiki, tuwaache, tuwape huo uwanja, kwa sababu mwisho wa siku mahusiano yao tuliyaona public tangu misukosuko yao mingi. Kwa nini leo hii wanapozinguana tunawaona kama wajinga? Na huenda wanazinguana kwa sababu kuna sehemu ambapo hapajawa sawa. Na kitu tu pekee ambacho ningesema labda watu tunatakiwa kufanya ni kuwashauri kwamba inapendeza watu mkiachana muachane kwa amani. Muachane kwa amani kabisa na kuheshimiana. It hurts, lakini respect, kwa sababu hujui watu mtakutana wapi, mtasaidiana wapi. Sisi sio milima, tutakutana. Yani sisi ni people. Kwa hiyo ni vizuri kuachana kwa amani ili kulindiana heshima mbeleni. Mfano mimi ilikuwa hivyo kwa sababu niliachana katika mazingira ambayo hayakuwa ya amani na watu wanajua. Kwa hiyo katika kumove mbele unakutana tena na vitu vya kijingajinga. Kuna muda ukiwa uko kwenye track yako afu shetani anajaribu kutoa au adui anajaribu kutoa, lazima utoe silaha zako ili uweze kujiprotect. Hivyo.